Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Wakenya wameweza kuambiwa mkataba mkubwa wa siri aliyoweza kuusaini Rais William Ruto, ambapo utaweza kuwaletea Wakenya matatizo makubwa au hata kuwaweka hatarini siku za mbele. Wiki chache tu baada ya Rais William Ruto kuweza kuingia mamlakani, amekuwa akisaini mikataba na kuchukua hatua kubwa kubwa mara kwa mara, ambapo imefichuliwa ya kuwa hatua hizi zitakuja kuwaweka Wakenya hatarini siku za mbele, kama anavyodai mdadisi wa kisiasa Macharia Munene. Hata hivyo, Ruto amekuwa akikutana na marais wa nchi za nje huku akiweza kusaini deal kubwa kubwa au mikataba mikubwa mikubwa. Miongoni mwa mikataba hiyo ni mkataba wa shilingi bilioni 500 aliyoweza kuusaini hivi karibuni na UK Prime Minister Rishi Sunak. Hata hivyo, mkataba huo wa shilingi bilioni 500 ni mkataba ambao umeweza kusainiwa ili tu kuweza kuendeleza miradi 6 nchini Kenya kuhusiana na hali ya anga. Hata hivyo, Munene siku ya leo ameweza kufichua ya kuwa Ruto atakuja kuwaweka Wakenya kwenye matatizo au hatari kubwa siku za mbele, huku akidai ya kuwa Ruto anasaini mikataba kwa haraka bila ya kufikiria. Nikirejelea maneno yake mdadisi huyo wa kisiasa, nikinukuu, aliweza kusema hivi: "The president appears to be rushing into many things such as his recent deal with the UK, which could turn out to be a problem in the future." Aliweza kuzungumza na gazeti la The Standard. Hata hivyo, mdadisi huyo aliweza kumwonya Ruto ya kuwa asiweze kuwaamini marais ama viongozi wa nchi za nje, kwani huenda ikaweza kuibuka kuwa hali ya hatari siku za mbele baada ya nchi kushindwa kulipa madeni hayo. Nikirejelea, aliendelea na kusema hivi, nikinukuu, "He is definitely listening more to the diplomats, but the first incidents, Western Sahara and reversing the ban on genetically modified organisms, show he is easily manipulable." Hayo ni maneno aliyoweza kuyazungumza mdadisi huyo wa kisiasa Macharia Munene, akiweza kuwaonya Wakenya ya kuwa mikataba au hatua anazozichukua William Ruto kwa haraka zitaweza kuwa cost Wakenya na hata kuwaweza kuwatia katika matatizo makubwa siku za mbele. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na maoni au ripoti yake Macharia Munene? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.